Kwa maana anajua kwamba nikiagiza mafuta kodi nitakayolipa inaendana na kiasi kile cha mafuta ambayo nimeagiza. Kwa hiyo inazidi kuifanya bandari ya Dar es Salaam izidi kuwa kivutio na kichocheo kwa watumiaji wa bandari wa nchi mbalimbali zinazotuzunguka kuweza kuiamini na kuweza kupitisha mizigo yao wakijua kwamba inapita katika hali ya usalama, lakini pia katika kile kiwango ambacho kinapita basi wanalipa kodi inayolipwa ni kodi stahiki. Katika zoezi hili la mradi huu wa usimikaji wa mitambo hii ya upimaji wa mafuta, serikali iliwashirikisha wadau mahususi katika biashara ya mafuta, ambao wadau wa serikali kwa maana ya wakala wa vipimo, lakini pia tuliwashirikisha mamlaka ya viwango Tanzania au Tanzania Bureau of Standard, walishirikishwa TRA, waagizaji wa mafuta kwa pamoja au PBPA, lakini pamoja na mkemia mkuu wa serikali au GCLA.
Zaidi ya miaka 30 kwenye hiyo kazi tangu tumeanza biashara ya kupima kwa vijiti dipsticks mpaka tumefika hatua hii ya teknolojia ya kisasa ya flow meter. Kwa kweli tumeenda mbali sana, na rai yetu kama ulivyouliza Bwana Monyo ni kwamba tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, hasa Mama Samia ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiyo kwa kutuletea kitu, yani hiyo teknolojia mpya ya kisasa ambayo itasaidia yani hiyo industry iweze kupata mafuta ya waliolipia. Zamani ilikuwa sometimes unaweza kuwa unapunjwa kwenye meli au kwenye kupima kwenye matenki, lakini sasa hivi kwa hiyo teknolojia ya kisasa tutapata mafuta ambayo tumeyalipia ambayo ni haki yetu. Hata mpaka nchi za jirani watakuja kupata mafuta ambayo ni haki yao, na nafikiri itaisaidia serikali pia kwa ajili ya kupata takwimu nzuri na pia vile kupata kodi zinazostahili, the correct kodi. Kulikuwa kuna kupima kwenye meli, kuna kupima kwenye matenki, lazima kulikuwa kuna tofauti. Unajua kwenye meli na unaweza ukawa unapata kipimo kikubwa zaidi, kumbe unachopokea unapokea pungufu. And then TRA nao walikuwa wanatupiga kodi based on ile quantity ya meli ambayo sometimes unalipia kodi hewa actually. Lakini sasa hivi kwa hiyo mtandao wa kisasa na hiyo mtambo, naamini kabisa kwamba mambo yote yatakwenda vizuri. Unajua mafuta unapolipia mafuta kodi hewa ambayo hujapokea na unalipia mafuta mengi zaidi kuliko uliyopokea physically, lazima bei inakuwa compensated kwa, yani watu wana take this into consideration. Lakini sasa hivi naamini kwamba bei inaweza itashuka lazima, kwa sababu unapata kile ulicholipia yani halali.
Sisi ndio wakandarasi ambayo tunafanya installation ya hii flow meters tangia mwaka 2019. Lakini vile vile tuko na Endress+Hauser ya Switzerland, na hii technology ni Coriolis technology ya fuel measurements. Ni very accurate, percentage 0.5% accuracy. Kwa hiyo mafuta yanapimwa, yanayoingia yanapimwa na error ni ndogo sana kiasi kuwa watumiaji wanafaidika. Kampuni yetu kushirikiana na kampuni za nje tume transfer technology. Tunashukuru kwa kupewa fursa karibu miaka mingi sasa, na hii flow meter sasa tunayotengeneza ni ya phase 3 ambayo ni inchi 28. Kwa phase 1 na ni flow meter ambazo ziko bandari tatu kama ilivyosemekana, kuanzia Tanga, Mtwara na hapa, lakini Dar es Salaam KOJ ambayo tulipita leo. Hapa Kigamboni ni zile line mbili ambazo zinatoka Mji Mwema kule kwenye meli kubwa kubwa zile zinaleta mafuta ya diesel. Line moja ambayo sasa hivi flow meter iko kwenye utengenezaji Switzerland na Italy. Hiyo flow meter itakuwa imemalizika kutengenezwa mwezi wa 7 na tutaenda kukagua mwezi wa 7 kuhakikisha kuwa ile accuracy ndio ilivyotakiwa na serikali na TPA pamoja na maengineer wote ambao wameona kuwa wanachotaka ndio hichi. Kwa hiyo wanaenda kuproof kila kitu ni sawa, inaletwa nchini. Kwa hiyo miezi mingine minne nadhani mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo flow meter ya inchi 28 itakuwa imekamilika. Sasa hivi mnayoona iliyokamilika nyuma yetu ni flow meter ya inchi 24. Vile vile ni ya diesel, ambapo meli kubwa zikipaki kule SPM, Single system ambayo ina meli kubwa ambayo inafungwa kule. Kwa hiyo na pump hapa wanahakikisha kuwa measurements zote zinachukuliwa na TRA wanachukua haki zao na standard inafuatwa, pamoja na hakuna anayepunjwa. Kwa hiyo inaenda sasa kwa distribution.